Ikiwa ni Jumatano tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 5 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Yanga ya kueleza mbio za ubingwa, warejea kileleni kwa ushindi wa goli 1-0. Na habari nyingine nasema tuzo ya Mo Simba 2019 kufanyika Mei 30. Azam FC yawapa mapumziko wachezaji wake. Na habari nyingine nasema ugonjwa wasababisha Wema kutofika mahakamani. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema Yanga yaiweka pabaya Ruvu. Katika gazeti hili kukiwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo sasa Yanga ikiwa inaongoza ikiwa na pointi 83 ambapo inaweza kuishusha Simba yenye pointi zake 82, lakini Yanga wakiwa na michezo mingi zaidi wakiwa michezo 36 wakati Simba wakiwa na michezo 33. Habari nyingine katika gazeti nasema mambo manne yaliyoishusha daraja African Lyon. Basi kuweza kuyajua, nunua gazeti lako hili la Mwananchi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga yarudi ilipodumu. Shishimbi ashusha Simba kileleni, Ruvu Shooting ikikimbiza mchaka mchaka huku. Basi kuweza kumalizia, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema OSMC asema hesabu sasa kwa Mtibwa. Guardiola asema sijafikiria kuondoka Man City. Na basi tukiachana gazeti hili, gazeti jingine, gazeti Uhuru kwa daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Shishimbi arejesha Yanga FC kileleni. Na gazeti hili linapambwa na habari nyingine kubwa inayosema kocha Simba apiga hesabu kali. Gazeti hili pia nalo likiwa na msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Azam FC wachekelea suluhu, ile suluhu ambayo walipata kwa Simba. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Yanga yarejea nafasi yake. Habari nyingine nasema Man City hati hati kufungiwa Ulaya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems ahamishia hasira kwa Mtibwa. Habari nyingine katika gazeti nasema mtoto wa Rakeli afukuzwa chuoni. Na habari nyingine nasema tulipanga kuoana na Ruge asema Nandi. Habari kama katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yarudi kileleni. Na habari nyingine nasema Aussems asema tutacheza kufa na kupona michezo miwili iliyobaki. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Lupita Nyong'o atikisa mitandaoni. Kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani kabisa. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kama kawa kileleni, ichapa Ruvu Shooting 1-0 yaishusha Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera sajili 8 wa kimataifa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema safari ya Chirwa Simba yaitikisa Azam. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Kagere ataka rekodi ya Tambwe. Habari nyingine katika gazeti nasema aliua Simba Yanga au Adili. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kakolanya rasmi atua Msimbazi. Huyu ni golikipa aliyekuwa Dar es Salaam Young Africans ambaye alifanikiwa kuvunja mkataba wake sasa na alifiwa kuwa Kakolanya rasmi atua Msimbazi. Akutana na bilionea Mo ahidi makubwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari Guardiola kushusha silaha hatari Man City. Habari nyingine katika gazeti inasema mashabiki Arsenal huyu Zidane amerogwa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kwa nini wanauliza kitu cha namna hiyo? Basi ni gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inasema hadi mtubu Guardiola kushusha silaha hatari Man City. Na tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema huku akikabidhiwa Mei 18 bilioni 1.5 inasajili hawa Yanga. Msola atamba kusajili yeyote atakayemtaka Mwinyi Zahera. Hapa kuna majina kwa mfano kama akina Abuya Litombo mwenye thamani ya shilingi milioni 460, Mwenda milioni 50 na Tuyisenge mwenye thamani ya shilingi milioni 460, wakati Faruku Shikalo wakiwa na thamani ya shilingi milioni 80, Mutuma milioni 90. Basi hao ndio wachezaji wote ambao wanatajwa kuwa huenda wakatoka katika klabu hiyo ya Jangwani. Habari nyingine katika gazeti nasema akiwa mlangoni Simba, Kakolanya aomba radhi Yanga. Habari nyingine nasema kiungo Mghana mguu mmoja Yanga. Hapa kuna matokeo ya Yanga na Ruvu Shooting ambapo Yanga iliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Au mnabisha? Yanga itabaki kileleni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi azipigia hesabu kali pointi 15 Simba. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema vita ya kiatu ilikuwa hatari. Ni huko katika ligi kuu ya Uingereza. Na habari nyingine nasema Man City yatenga bilioni 500 za usajili. Kiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa Tshishimbi Fei watibua usajili Yanga, yashusha Simba kileleni, yashusha Simba kileleni ni noma. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC kuipasua Simba Sports Club bana, mamilioni yatengwa kung'oa majembe ya maana. Na habari nyingine katika gazeti nasema Masatu afichua ishu za uchawi pale Simba. Na Van Dijk anasepa Liverpool. TPL kesho ni Simba versus Mtibwa saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru. Ni gazeti la Mwanaspoti likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Kabla tujaondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti hayo ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Dimba ikiwa inamuonyesha Simba hapa ikiwa inamuonyesha Simba akiwa amevaa mahirizi mengi. Hii ni katuni ya kijiji chetu. Yeye mwenyewe anawaza anasema, hata hivi vitu vya sukari sukari nitakuwa na allergy navyo tu. Maana kwamba anaenda kuwavaa Mtibwa. Jiza kama bado anakuwa na allergy na vitu vya sukari sukari. Katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania, katuni ya Wakudata yeye hapa yuko na binti wako ubao anapata moja moto moja baridi. Huyo binti anamuuliza, mtanioa ukimwacha mkeo? Wakudata anajibu anasema, mbona tayari? Huyu binti anamuuliza, umempa talaka? Wakudata anajibu anasema, hapana, nimemwacha nyumbani. Basi hayo ndio majibu ya Wakudata kuhusiana na swala la kumwacha mkewe ili aweze kumuoa binti. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.